Nje ya uwanja tayari shamla shamla zinaendelea kama kawaida baada ya ushindi wa Simba kwa goli 1-0. Mashabiki wa Simba nao kama unaweza kuona walivyokuwa na shamla mbalimbali, lakini tunaweza kupata maoni wao waweze kutuelezea dhidi ya ushindi wao. Dada, habari yako? Kaka, habari yako?
Safi, mambo.
Hongera sana kwa ushindi.
Amina, asante.
Jina lako nani kaka?
Mimi naitwa Eliapenda Mmanga.
Hebu tuambie ushindi wako wa leo dhidi ya Dodoma unakuinspire vipi?
Bana, ushindi leo mimi nimefurahia. Vijana wangu wamecheza vizuri.
Kuna kwa kuweza kuangalia mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, unadhani kuna nini hasa ambacho unaweza ukahisi kwamba Dodoma Simba wanaweza kubadilika msimu huu na wakaweza kufanya vizuri kama msimu uliopita?
Simba kipindi cha kwanza kidogo hawakucheza vizuri, lakini mwalimu aliporudi kipindi cha pili, maelezo ya mwalimu amepokea vizuri na walibadilika. Wakaikaba Dodoma Jiji ikashindwa kutengeneza nafasi kabisa. Kwa hiyo wakaweza hata kupata lile goli, na pengine kama sio refari angekuwa vizuri, leo tulikuwa tuna goli nyingi.
Na unadhani kwamba refari leo kaweza kuchezesha mchezo vizuri kwa jinsi mlivyoweza kutazama?
Refari kajitahidi, lakini alikuwa ameshindwa kuumudu kipindi cha pili. Wale Dodoma Jiji wamecheza rafu zaidi. Kwa hiyo ameshindwa kuzimudu zile rafu, wakazuia Simba kucheza zile mpira ambao wameuzoea. Sasa kufanya Simba wakacheza mpira ambao hawakuuzoea, lakini waliweza kuwabana. Simba ile inaweza kutuwalisha kimataifa vizuri. Mpira kama huu sasa Simba wetu tunaiamini.
Huyo ni shabiki wa Simba ambaye ameweza kuzungumzia maoni yake kuelekea kuhusiana na mchezo wa leo zaidi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Inoki Bela, Simba Sports.
Shabiki wa timu gani? Hebu tuzungumzie ushindi wa leo, wewe unakuinspire vipi?
Ami kwa ushindi wa leo ni matokeo nimeyapokea vizuri. Yeah.
Mwingine yuko hapa, kaka, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Fresh, unazungumziaje hii leo mechi ya leo dhidi ya Simba na Dodoma?
Mechi ilikuwa ngumu, lakini Simba ameonyesha ukomavu na kocha tunamshukuru sana kocha, maana alifanya sabu ambazo zimeleta manufaa kwa timu, zimeleta manufaa kwa timu, lakini zile injury zimetukosti kwa sababu tunaelekea kimataifa, zile injury tuna wasiwasi nazo sana, zinaweza zikatukosti zile.
Mzungumzie mpinzani wako Dodoma Jiji ambaye umecheza naye leo kwa mchezo wa leo, unamzungumzia vipi?
Amejitahidi, lakini nafikiri ilikuwa ni wanasema bahasha, mambo ya bahasha, maana tulisikia oh, sijui GSM ametoa bahasha, ametoa bahasha, ametoa bahasha. Kwa hiyo unaona kama ilikuwa ni wanakamia, lakini hawana hata shot on target hata moja, hawana shot on target hata moja.
Tuangazie sasa katika mechi hii ya mzunguko wa pili baada ya kuweza kupata Simba ushindi na sasa mnaenda kukutana na timu nyingine sasa hivi. Unadhani kwa mchezo huu wanaweza kuonesha dalili zipi kwa Simba?
Simba haiko vibaya kwa sababu tunaangalia kimataifa zaidi, tunaangalia kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mungu wachezaji waliopata injury ndogo ndogo hizi wa recover haraka, tuendelee tukusonge mbele. Simba tunaangalia kimataifa zaidi.
Naam, hayo ndio maoni ya mashabiki wa klabu lakini pia yupo hapa Dodoma Jiji. Kaka, habari yako?
Safi.
Hebu tuambie leo, mbona unaonekana hauna furaha baada ya kichapo cha bao 1-0 ukiwa nyumbani?
Mi sina furaha lakini mpira ndio ulivyo.
Lakini
Tumefungwa lakini ndo mpira ulivyo.
katika uwanja wa nyumbani huwa watu hatoki salama, lakini leo Simba kaweza kufungua pazia. Hii kwako imekaaje?
Simba timu kubwa lakini sisi Dodoma Jiji ndo mpira umekaa vibaya, lakini ndo tunatakiwa tukue hivyo hivyo.
Kwa hiyo umekubali mchezo kwamba hujaonewa, kwamba tayari kweli umepigwa.
Tumepigwa kweli.
Ewa jamaa wakubali kwamba wamepigwa kama Dodoma Jiji walimazabibu, mnyama akaweza kumlarua akiwa katika mbuga yake na akiwa anapalilia zabibu zake, ya kwamba alitaka kumlewesha tu. Lakini kutoka hapa nje ya uwanja wa Jamhuri, Paul D. Clark, J19.